Jiunga na Chama cha Mapinduzi leo. Nimetoka kusema pale mwanzo, mwananchi wa Tanzania hii ni kuwa CCM au kiongozi wa CCM. Kwingine huko ni shida tupu. Kwa hiyo mnaotaka kujiunga na CCM leo tunawakaribisha kweli kweli. Muone raha ya chama chetu. Chama chetu kinapenda ushirikiano. Chama chetu tunasaidiana katika matatizo, katika furaha, lakini chama chetu tunajaliana, ni watu ambao tunapenda amani. Vyama vingine ili kijulikane kama kipo lazima kuwe na tukio. Sasa hakiwezi kuwa chama hicho. Vyama vingine ili wajue kama chama kipo lazima viongozi wao waende jela. Sasa mnataka kurudisha kweli wale wala nne kweli hapa? Yaani tutoke na msomi huyu, haiwezekani kwa kweli, si ndio jamani? Na sisi viongozi wenu tunawahakikishia wanachama wa CCM, endeleeni kuvaa sare zenu mkiwa huru, mkiwa mnajidai, mnapiga soga kama kawaida. Kata hii, kata hii, alafu kata hii ina baraka nyingi, na ndio Ikulu, si ndio? Ndio Ikulu. Alafu inaendaje upinzani? Hata iweje? Jua kama linawaka, mvua inanyesha, haiwezi. Haiwezi kwenda upinzani. Na kama kuna watu wametumwa hapa wakaseme tunasema ndio kweli. Ndio kweli. Hata iweje? Watasema hii kusema sijui tumeibiwa, sasa si kawaida. Kwani mtu unafikiri atasemaje? Yaani unafikiri wanachama wao watawaambiaje ili wawaelewe? Sio wanawaambia tumeibiwa tu. Lakini sisi tunachokijua ni Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola, kuendelea kushika hatamu, na tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa. Watu wanapiga piga kelele hapa, mambo ya mafuta yamepanda bei, yamefanyaje? Sisi ndio wa kusema wana CCM. Sisi Tanzania hapa hatuna visima vya mafuta, si ndio? Mafuta yanaagizwa kutoka nchi za wenzetu huko. Kwa hiyo wakipandisha wao kule, hatuna sababu na sisi napanda tu. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha tatizo hili limetukuta tunafanyaje. Wengine kazi yao ni kupiga kelele. Yaani kukitokea tatizo la wananchi wao wanapiga kelele tu. Hawana ufumbuzi wa tatizo hilo. Kazi ya CCM ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya wananchi. Kwa hiyo swala la mafuta, mama amekwisha kutoa fedha bilioni 100, sio hela ndogo. Sio hela ndogo, ili wananchi turudi katika hali ya kawaida. Na sisi tunajua yakipanda mafuta kila kitu hapa kitapanda, kwa sababu hakuna kitu kinachofika hapa bila mafuta, bila gari. Chochote kile unachokijua wewe lazima kitembee kwenye gari, kiingie dukani, kifanye nini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea rais wetu na kumpenda na kumpa sapoti zote. Kazi anayoifanya ni kubwa katika nchi hii. Mengine yanatokea tu kama hili lilivyotokea, sio mpango wa serikali, sio mpango wa CCM. Sisi ni kazi yetu kutafuta majawabu na kutatua changamoto hizo. Wengine tuwaachie wao, kazi yao ni kupiga vigelegele na kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, baada ya kusema machache hayo, niko tayari sasa kwa zoezi linalofuata la kuwapokea ndugu zetu waliotoka chama toka. Tutawapa na fursa waseme pia kwa nini wametoka huko wamekuja Chama cha Mapinduzi. Hii kazi mliofanya ni kubwa sana, ndio kazi ya chama cha siasa hii inayofanyika leo. Kwa hiyo mimi niwaombe na viongozi wa kata nyingine tufanye kama haya yanayofanywa na viongozi wa kata ya Chipaka. Ni mambo makubwa kweli kweli. Asante, asante, asante. Fitina kwangu mwiko.
Huko naona kama propaganda nyingi sana, napata shida. Kwa nini nyumbani kupo nikaishi kichakani? Nikaamua kurudi nyumbani. Vitu vingi, maendeleo Chama cha Mapinduzi kinachofanya ni maendeleo makubwa.
Nikaona hospitali, nikaona ile shule ya pale ambayo mtoto wangu anasoma mpaka saizi anakwepana na bajaji na magari wakati huu wa vitu vikubwa, kuna hospitali, mashule, na mpaka saizi ninapozungumza hivi, wote ambao mnashinda barabarani mnaona kuna matipa yanabeba vifusi, inafanya kazi, yaenda kumwaga majengo sijui wapi. Ni mambo ya CCM yafanya masuala ya usafiri wa rahisi, wake zetu wanapopata ujauzito ili waweze kusafiri kiurahisi. Nimeona nilikokuwa sijaona chochote mpaka sasa. Nikajiuliza kwa nini CCM sijaiona barabarani na kuandamana, hao wenzangu wako kivita, nikajua tuko Ukraine, wakati tuko Tanzania. Nikaamua